Wagire nĩ fair nĩkĩ wagire hasa nĩ mũkawa nĩ mũndũ wa gũgũtwara kana nĩkĩ wagire switi?
Ndirarĩ maũndũ maingĩ.
Hold on, hold on.
Ona funding ndiarĩ, so na bado hiyo ni corruption on another level, sababu hata kama angenipatia accreditation bila funding, Ministry of Environment budgets zao zinakuanga na budget. Kwa hivyo my governor ndiye alinipea funding ya kufika huko. Nikaenda kwenda kwa Ministry of Environment wakanifail, walikuwa hata wamesha.
Ngoja tusikie nani alifail ndio tuseme pole.
PS wa Environment anaitwa Festus Ngeno ndio alinifail, hata kusign paper.
Oh my God, yani TRUPHENA MOTHONI baada ya break the record ya hugging tree for 72 hours. So sasa hivi amekuja akaanza kuexplain na akataja majina ya wale mahaters, wale maminister wa environment wenye walifanya nini asiende competition pale Brazil.
My name is TRUPHENA MOTHONI. I am a defender of indigenous forests and peoples, and also a world record holder for the longest marathon hugging a tree. So today I'm at the office of the governor in Nyeri County, and I am doing a groundbreaking 72 hours of environmental endurance. It's a non-stop tree hug to break my own world record. I am already a world record holder, so I set it for 48 hours, and I'm here to break my own world record. And this record was supposed to happen in Brazil during COP30, because indigenous forests and indigenous peoples was a center of COP30 climate talks. So this was a very good opportunity to represent indigenous people from Nyeri, from Kenya, and also in solidarity with Quilombolas, who are the guardian of the Amazon forests. But unfortunately, I didn't make it because of bureaucracy and because of unfair treatment from the Ministry of Environment. But I'm here to still do it because we have to do it for our people and for our planet.
Yaani wanaume wazima wamechukua madem zao, wamechukua mabibi zao kuwapeleka wakaweka kwa nafasi enye wangepeleka TRUPHENA MOTHONI aende pale kwa competition pale Brazil ya Guinness World Book ama sijui inaitwangaje. Hey guys, so TRUPHENA MOTHONI amefanya ile challenge yake. The first alikuwa amefanyanga challenge ya hiyo kuhug tree for 48 hours. So amekuja akajaribu kufanya nini? Ku break that record. Ahakikishe ni kama anaweza fanya nini, kama anaweza weza kuihug for 72 hours. Na yenyewe ame make it, amekazana aka make it. So baada ya TRUPHENA kumaliza hiyo challenge, amekuja akashangaisha watu. Amekuja akashangaza watu zaidi kutoa the statement enye kila mtu amebaki akisema anahitaji kupata justice. Kwa sababu gani? Huyu msichana mdogo wa 21 years old TRUPHENA MOTHONI kutoka pale Nyeri, inasemekana kwamba alikuwa ameenda kuapply the competition. Kuna competition inaendelea pale Brazil ya nini? Ya hugging tree, ya kuhug tree, ya kubreak ma record, ya kuhug tree for the long hours. Unaona? So huyu msichana alijaribu juu chini mpaka akafikia the governor wa pale Nyeri kupata sponsorship. So ule governor wa pale alijaribu venye anaweza, akamconnect, akampea connection ya kufanya nini? Kumeet wale maminister, wale viongozi wakubwa wa agriculture hapa Kenya, Na environment. So TRUPHENA akaondoka moja kwa moja akaenda mpaka pale hivyo. Akaenda kupatana nani na hao minister. Karibu guys ndani ya Biggy TV, kama hujasubscribe piga subscription, piga like, alafu comment maoni yako pale comment section, tukiambia TRUPHENA congratulations sana bwana, ame break the record yake ya 72 hours hugging the tree. So tuendelee pale hivyo. So huyu msichana wakati alienda pale hivyo akapigwa connection na nani? Na gavana wa pale Nyeri. Akaenda ili apatane na wale maminister, at least wampeleke kwa ile nini, kwa ile record, kwa sababu huyu msichana kitu yenye alikuwa amekosa ni pesa peke yake. Alikuwa amekosa financial venye anaweza fika ama sponsor ya venye anaweza fika kuenda wapi, kuenda pale kufanya hiyo Brazil kufanya hiyo competition, kwa sababu hata wewe, hata mtu akuwe na pesa, mtu akuja kuambia ati nataka unisimamie kama sponsor niende nishindane kuhug miti, utashindwa. What the fuck, hii ni vitu gani? Kuna kazi kama hiyo? Kuna competition kama hiyo ina exist? So alijaribu juu chini ku reach out watu wako na pesa, watu wanaweza kuwa kama sponsorship, wa msponsor kama personal, lakini hakuna hata mmoja aliwahi jitokeza, aliwahi kubali ndoto yake. Hakuna hata mmoja aliwahi kubali hii ndoto ya huyu msichana kitu anafanya. Wakaanza kuona huyu msichana ni kama ni chizi, huyu msichana anaongea vitu zenye hakuna. Unaona? But yeye alikuwa anajua deep down kitu yenye anafanya, kwa sababu ameexplain mambo mingi kuhusu kuhug tree, si just hugging ama ati amekosa kitu ya kufanya. So huyu msichana anasema aje? Alienda paka pale Akapewa manamba zao maminista na yenyewe akaenda mpaka akameet. Wakati alikutana na hawa, kitu ambayo imehuzunisha watu ni kwamba huyu msichana aliitishwa nini? Aliitishwa ile nini mnajuanga. Aliambiwa kama unataka kuenda wapi, kama unataka kuenda hiyo competition lazima ufanye hivi. Mbaba mkubwa rika ya baba yake, mzee mzima mwenye akili zake, minister mzima, amewataja wote pale, kwa sababu the Gen Z wamesema taja wote majina tuwajue ni kina nani wale, kwa sababu lazima wakanyage nje. So ati wakamwambia lazima ufanye hii ndio ufanye hii. Kama unataka kuenda kuhug miti Brazil, lazima uhug miti yote, lazima uanze na kuhug na hii miti, mnaona? So huyu msichana akaona hapana, mimi siwezi fanya kitu kama hiyo, akaamua kurudi, akaamua ku give up, akaachana na hiyo story kabisa. Akasema hata wacha ikae, kama ni hiyo story ati ni hug miti yako ndo niende kuhug miti Brazil, mimi sitaki hiyo story. Huyu TRUPHENA akarudi wapi? Akarudi nyumbani. Lakini hiyo kitu ikamsumbua, akasema aje, mbona kama wamekataa niende, kwa nini mimi mwenyewe nisiamue kufanya nini? Nisiamue kujibreakia rekodi yangu? Yaani ameongea hiyo kitu na uchungu, ameongea akilia, ameongea akiwa na feeling, akisema at least saizi jina ya Kenya ingekuwa inasikika mahali kwa dunia, kwa sababu hata wenye wako huko, mwenye amehug muda mrefu, amehug sijui ni 40, 40, imekuwa 48.5 hours. Wenye wameenda record wenyewe sahii, record yenye inafanyika huko Brazil, mtu amehug masaa nyingi, amehug 48, 49 hapo 48, hata ijajaa masaa mingi. Ijajaa masaa mingi, unaona? So huyu msichana saizi kitu inamuuma ni ati kama wangekataa, wangemkubali tu hivyo tu kiuzuri, aende afanye hiyo competition. Sahii Kenya ingekuwa imewekwa kwa kitabu ya rekodi ya dunia. Kwa kitabu, yani the Guinness Book of Record ingekuwa ina generation fulani ingekuja isome hii historia kama venye tunasomanga historia ya mtu fulani alifanya kitu fulani yenye haijawahi fanyika, hivyo ndo ingefanyika. Kama wangekubalia huyu msichana. So huyu msichana akaona yenyewe ndoto yangu hata kama wamekufisha kuenda, mimi nitaiperformia hapa hapa Kenya. Kwa hao masapoti wangu wawili watatu wa TikTok wataniwatch at least nikibreak this record. Na kusema ukweli, msichana akarudi akaamua mimi nitakazana hii record, na akakuja akaambia nani? Akakuja akaambia huyo gavana wa Nyeri, nimejaribu wenyewe, umenisaidia, asante, nimejaribu, nimewafikia, lakini sijafanikiwa, wamekataa. So unajua gavana angekuwa na uwezo mwingine ya kumsaidia zaidi ya hapo. Yeye alimpea namba, akampea connection, akamwambia ni huyu na huyu na huyu ndo anasimamia hiyo shughuli wa approach. Sasa hawa manongwe hao watu wa kujaza vitambi saizi wamebebana, hawa wamebebana na mabibi zao, wengine na magirlfriend zao, wako huko Brazil. Unashindwa wameenda kufanya nini? Hawa wameenda kupanda miti zao ama wameenda kupanda kuhug miti? Kwa sababu saizi wako huko Brazil, walienda tu hivyo kujipeleka tu, ati sisi tumekuja kuwakilisha Kenya. Wameenda kuwakilisha mili zao na wameacha TRUPHENA hapa hivi Kenya, wameacha msichana akihug akibreak her own record. Badala sasa hiyo wangempeleka huko, hata at least ndo angekuwa na jina kubwa. Hao watu wanafaa wakikanyaga hivi kwa ndege wakuwa tayari washapigwa kalamu wote. So msichana akaenda akaambia gavana venye kumeenda, gavana akamwambia haina shida, we kama unasikia kuperform mwenyewe basi uwanja ndio hii hapa, hapa ni ofisi ya serikali, ingia hug miti masaa yenye unataka basi. Msichana amekaa hapo amehug miti masaa 72, hakuna kuenda choo, hakuna kukula, hakuna kufanya nini, ananyeshewa pale hivyo, hakuna hata kukunywa maji. Yaani amekuwa na survivia tu ka tot ka glucose analambishwa kadogo. Ameongea hiyo maneno watu wakasikia uchungu, watu wakashindwa, kwani hii Kenya tunaishi Kenya gani? Kwa sababu hata yeye mwenyewe anasema kama si corruption, yes, hii angekuwa sha break record ya dunia, kwa sababu hata yeye ku break her own record bado afeel hiyo kitu kama venye ndoto yake imezimwa na watu fulani, lakini wameaibika sana kwa sababu ame make it the way alikuwa anataka ku break that 72 hours. Hata kama haijafika kwa dunia, but amejaribu at least saizi jina yake itasikika mahali, na hao watu hao wanafiki hawa wenye roho mbaya. So saizi msichana nani anaitwa nani? TRUPHENA MOTHONI amemaliza rekodi yake, amekimbia baada ya kumaliza county pale ilikuwa ime prepare tayari Ambulance ya kumkimbiza kumfanyia first aid, kwa sababu unajua hata kama the spirit ina celebrate but the body pia naye ilikuwa imedhoofika, ilikuwa na ile weakness fulani, lazima angepelekwa achekiwe, achekiwe, achekiwe. Unajua kwanza mtu nasikianga akikuwa kwa hiyo long period bila kukula hawezi funguka tu hivi ati naanze kukula, lazima aende, kwa sababu utapata matumbo zake labda zimeshikana ama zimefungana, so lazima daktari waende wacheck waone kama ako sawa, na ndo akaona ako sawa for 72 hours, ako fiti, ako poa. Akarudi akaanza kuhutubia watu na kuelezea the statement yenye ilikuwa inamuuma na kutaja majina ya wale viongozi wa agriculture wenye wako Brazil na walimnyima the chance ya mtu mmoja, one person, mtu mmoja tu kumpea hiyo chance aende. Guys, anyway, Truphena, congratulations sana, na hope next time watafunguka macho, the government watasupport huyu msichana aende mwenyewe a break record mpya sasa ya dunia pale Brazil ama mahali itafanyika. Anyway guys, in the meantime, thank you so much manze for watching me, na appreciate everything, na Mungu awabariki sana and keep you safe until the next videos. Bye bye. Peace.